Kosa namba 50 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kutokuchukulia YouTube kama biashara. Wanachukulia YouTube ni platform fulani hivi ambayo mtu una-upload video unalipwa. Lakini kiuhalisia platform ya YouTube ni biashara kubwa. Biashara kivipi? Kwanza ni biashara kwa maana ya YouTube wenyewe kukulipa, platform yenyewe kukulipa kwa zile content au videos ambazo unakuwa unazi-upload. Lakini ni biashara kwa maana ya ni platform ambayo unaweza ukauza bidhaa au huduma zako. Mfano mimi binafsi kuna kozi zangu ambazo naziuza, nauza kozi ya sponsored ads, nauza kozi ya YouTube marketing, nauza pia kozi ya mambo ya video creation na kozi zingine kadha wa kadha. Zote hizo nauza kwenye platform ya YouTube, na nimeshapata wateja wengi sana kupitia hii platform ya YouTube. Kwa hiyo na wewe chonde chonde kwenye video zako unazorekodi, make sure unaifanya YouTube kama biashara, na biashara yako unaweza ukaitangaza either katikati ya video yako unayoongelea, lakini kama wewe ni mwanamuziki basi itangaze hata kwenye description, andika kama unahitaji kitu fulani, bonyeza namba fulani au watafute watu fulani. Kwa hiyo biashara inakuwa kwa kama hiyo. Lakini pia YouTube ni biashara kwa maana ya unaweza ukatangaza biashara za watu wengine. Tunasema unakuwa brand ambassadors. Umekuza channel yako imekuwa kubwa, basi angalia vitu vinavyoviongeleaga vinafanana na biashara zipi. Kwa mfano kama wewe ni content creator kwa mambo ya mapishi, basi angalia ni duka lipi la vyombo au duka lipi pengine la oven au duka lipi pengine anything ambacho kinahusiana na kitu ulichokiongelea. Naweza nikaenda nikajieleza kwamba mimi ni YouTuber, naweza nikakusaidia kupata wateja. Hiyo ndio brand sponsorship. Yaani unamsaidia mtu fulani kutangaza biashara yake na wewe anakulipa kiasi fulani cha pesa. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kutumia, unaweza kutumia affiliate marketing. Affiliate marketing ni kwamba unaweka link ya biashara mtu fulani, ile bidhaa ikiuzika au ile huduma ikihusika, wewe unapata kamisheni yako, kama ni asilimia 5, ni asilimia 10, itategemeana yeye ameweka makubaliano ya mtindo upi. Niambie hapo chini, wewe unaitumia platform ya YouTube kibiashara kwa namna ipi, au wewe una-upload tu video kwa kuamini kwamba ukishafikisha vigezo vya kulipwa wanakulipa platform yenyewe ya YouTube. Niambie hapo chini kwenye comment. Lakini pia huu ndio mwisho wa makosa yetu 50. Kama ulikuwa unafuatilia tangu kosa la kwanza mpaka hili kosa la 50, niambie makosa yapi utaenda kubadilika kwenye chaneli yako, na naamini ni series ambayo ukifuatilia makosa yote itakusaidia kupiga hatua kwa asilimia kubwa. Lakini pia kwa yule ambaye anahitaji kujifunza course ya YouTube content creation ambayo inasaidia ma YouTubers wengi kufungua YouTube channel, kuziendesha mpaka zinafikia vigezo vya kwanza kulipwa, usisite kuwasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo chini. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine tena na kwenye series nyingine tena ya kitu kingine. Asante.